Ugonjwa wa smiling disorder ni ugonjwa wa kimawazo unaomfanya mtu kujificha kwa kutabasamu.
Kwa kawaida kuna watu wengi huwa hawajui kwamba smiling depression ni ugonjwa, na wengi hawajui kwamba kuna ugonjwa unaitwa smiling depression. Na ni vizuri kujua kwamba smiling depression ni ugonjwa ambao mtu anapata, ni ugonjwa wa kimawazo ambao mtu anapata, uko na mawazo mengi, lakini unaficha hayo mawazo kwa kuweka tabasamu kwa uso. Unaelewa? Tuseme wewe unapitia mambo mazito sana, lakini ukifika kwa watu hutaki watu wajue kwamba uko na shida, unaanza ku smile. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita smiling depression. Na watu wengi wanapitia huu ugonjwa sana kwa sababu hawataki mambo yao ijulikane, ama pia hawataki kuwa mzigo kwa wengine. So sasa unapata ya kwamba the easiest way ni kumask. Unaona? Kumask, kuweka smile fake kwa uso. Unaona? Unaweza ongelesha mtu, tuseme nilikuwa napitia mambo magumu, ama wakati ninakuongelesha ninaanza tu kusmile. Haijatoka kwa roho, imetoka tu kwa uso, ndio uone kwamba niko sawa. Kwa hivyo huo ndio ugonjwa tunaita smiling depression.
Chanzo cha ugonjwa huo ni msongo wa mawazo, wanaojifanya kuwa na furaha mara nyingi, mahusiano yenye nguzo mbaya na matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa kawaida ni kama tu depression ya kawaida, lakini sasa hii tofauti ni mtu anaficha uso wake, hisia zake kwa kuweka tabasamu kwa uso wake. Kwa hivyo chanzo, jambo la kwanza ni environmental factors. Tuseme sasa stress. Ukiwa na stress nyingi sana, unaweza pata kwamba unapata huu ugonjwa. Sawa sawa? Jambo la pili, kuna watu tunaita people pleasing. Like wale watu wa kufurahisha wengine. Unapitia mambo magumu, lakini ukienda kwa watu unajaribu kufanya kuwafurahisha. Kwa hivyo hawa watu pia wanaweza pata huu ugonjwa. Sawa sawa? Kwa hivyo kitu ingine ambayo inasababisha ni tuseme uko kwa relationship ambayo mmoja wenu ni narcissist. Sawa? Unapata ya kwamba mkiwa katika ndoa unapitia mambo magumu sana kwa sababu huyu hawezi akakusikiliza. Inabidi unajinyamazia. Lakini jirani akikuja unaanzanga kucheka na yeye, hutaki kumuonyesha kwa yale ambayo unapitia. Kwa hivyo hii pia inachangia sana kwa watu wengi. Sawa sawa? Jambo lingine ni matumizi ya madawa ya kulevya. Na matumizi ya madawa ya kulevya inasababisha sana kwa magonjwa yote ya kiakili. Ukikuja hapo pia unapata ya kwamba mtu akitumia madawa ya kulevya sana inaenda ina affect kemikali kwa brain. For example, kuna kemikali inaitwa serotonin. Iko na kazi yake. Sawa sawa? For example, iko na kazi ya kulala, iko na kazi ya kukula, iko na kazi ya kuregulate mood, unaona? So iko na kazi ya kureduce anxiety, unaona? Kwa hivyo hiyo kemikali wakati inakosa kuwa released kwa sababu labda umetumia madawa ya kulevya, so unapata ya kwamba unaweza pata hii ugonjwa kiurahisi sana.
Dalili za ugonjwa huo ni kutabasamu feki, mabadiliko ya mtindo wa kukula, mabadiliko ya usingizi, kufeli kufanya kazi vyema.
Mtu ambaye ako na huu ugonjwa unaweza mtambua kwa hizi sign. Kitu ya kwanza, utapata huyo mtu wakati anacheka, hiyo smile yake haitoki ndani, inatoka tu kwa uso. Kwa hivyo penye anafurahia ni hapa tu peke yake, lakini kwa macho ukiangalia utajua kwamba hii si genuine. Sawa sawa? So utapata wengi anasmile tu, sijui vile naweza demonstrate juu yangu inatoka real but anajaribu tu kufanya, anajaribu tu kusmile na hapa. Unaelewa? Lakini ndani ukweli ni kwamba hakuna furaha. Kwa hivyo jambo la pili ni kuna kuanga na changes of appetite. Unapata huyu mtu maybe alikuwa anakula vizuri, appetite inapotea. Maybe kitu kingine ni changes of maybe sleep, ako na sleep disturbance. Huyo mtu unaweza pata maybe ni partner wako, usingizi inaanza kupotea. Unaona? Unaweza pata maybe mmelala vizuri sana ukafikiria amelala. Wewe ukaamka usiku ukapata ako zake. Unaelewa? Anaangalia mabati, hakuna usingizi. Kwa hivyo ujue kwamba ako na shida. Hata akikufurahisha asubuhi jua kwamba ako na shida. Na jambo lingine ni maybe anakosa interest ya kufanya jambo. Interest ni nyingi, maybe kazini unakosa interest ya kufanya kitu, ama wakati mwingine pia wewe ni umeoa ama umeolewa, Unapata hata hakuna hamu ya mtu wako. Unaelewa? Kwa hivyo unakosa hiyo interest, hiyo hamu ya kufanya jambo fulani.
Walio kwenye hatari kubwa ya kuugua ugonjwa huo, wanaobadilisha mtindo wa maisha na walio kwenye tasnia ya mtandao wa kijamii.
Yule mtu ambaye ako kwa uhusiano wa narcissist. Narcissist ni yule mtu ambaye hakuelewi, yeye anaona ako right. Tuseme uko kwa hiyo relationship, bibi yako ama bwanako ako na hiyo kwamba yeye ndio ako right. Kila kitu anafanya ndicho utafuata. Kwa hivyo huyo mtu ako katika hatari ya kupata ugonjwa. Ama unapata ya kwamba change of classes, tuseme class ya maisha, living standard exchange, living standard exchange. Naelewa? Tuseme kama ulikuwa unaishi maisha ya juu kidogo, unapata ya kwamba labda pesa zinapotea kidogo. So unaweza pata huyu mtu anapata ugonjwa kwa sababu hataki kuonekana ameishiwa. Sawa? Kwa hivyo huyu mtu anakuanga na ugonjwa. Kitu ingine ambayo ndio kikubwa zaidi ni ulishaona watu wa social media, hao maceleb, hao sana ndio wako na ugonjwa. Na ni ukweli ya kwamba asilimia nyingi hao ndio wako na hii shida. Unaona? Kwa sababu unapata hao watu yale wanapitia kwa nyumba zao ni tofauti na kile ambacho wanatuonyesha. Unaona? Pale wakomboka, wanaita wakomboka, wako kazini. Sawa? Mkiwa kazini lazima utabasamu. Lakini ukiwa ndani kile unapitia ni tofauti. Ama unapata lifestyle ya mtu ina change, lakini still ana struggle akae katika ile class. Sawa sawa? Tuseme labda unaweza pata wengine wanapata influence. Rafiki yako umeona ameenda kuishi nyumba fulani kubwa. Na wewe juu unatafuta content, unataka umoutshine. Unaenda kuishi nyumba nyingine ya juu zaidi. Na uwezo wako hujafikia hapo. Sawa? Utachukua loan, utaenda mahali pale, lakini yale ambayo unapitia ni makubwa sana kuliko. Unaona? Kuliko afadhali penye ungekaa kwa hiyo class yako. Juu sasa katika hiyo harakati ya kupambana kukaa katika hiyo class, unapata huyo mtu anapata ugonjwa tunaita smiling depression. Unaelewa?
Kinga ya ugonjwa huo ni kuongea iwapo kuna shida, ishi kulingana na uwezo wako na kuwafunza watoto kuzungumza iwapo wana tatizo.
Unaweza zuia mtu kupata ugonjwa kwa kuwa genuine. Ukuwe tu genuine. Kama uko na shida, sema uko na shida usaidike. Unaona? Kitu ya pili ni kuishi kwa klasi yako. Unaona? Unajua wakati umekula majani, mboga za majani na ugali umelala, hakuna mtu atajua kesho kwamba ulikula mboga za majani. Unaona? Kwa hivyo si lazima usijiweke kwa klasi yenye hauko. Unaelewa? Tuseme hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo kuishi maisha yako. Unaona? Kama uko kwa level ya chini, ishi maisha na ukuwe na tumaini ya kwamba Mungu atakuinua, kesho haya utaishi maisha mazuri. Sawa sawa? Jambo lingine ni hebu tufunze watoto wetu njia mbadala ambayo inaweza mfanya huyu mtoto agrow akiwa anajijua. Unaelewa? Ufunze mtoto jinsi ya kuopen up. Unaona? Akiwa na shida aongee. Usimpatie pressure nyingi ambayo inafanya huyu mtoto aingize uoga. Kwa sababu mtoto akiingiza uoga, hata akipitia magumu atakuwa anajinyamazia, na hiyo itasababisha apate ugonjwa. Sawa? Na jambo ya pili ni kwa watu wa social media. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako, usiishi maisha ambayo sio yako. Unaona? Mungu huinua mtu kwa kiwango. Akikuinua ni sawa, lakini kama bado hajakuinua usijiweke kwa level ya wengine, kwa sababu kila mtu ako na historia. Unaona? Kwa kuja mtu afike pale ako na historia. Labda amepitia magumu, amepitia challenges ndio afikie hapo. Kwa hivyo usi expect leo niamke nifike pale, lazima nipitie vipengele fulani.
Tiba ugonjwa huo ni kumeza dawa za hali hiyo, kuongea iwapo kuna jambo ambalo linabana na kuepuka dawa za kulevya.
Tiba kwa kawaida, mtu akiwa na smiling depression ni kama ugonjwa wowote tu wa depression bado, isipokuwa tofauti ni huyu ana mask smile, fake smile kwa uso. Sawa sawa? Kwa hivyo treatment inakuanga ni jambo la kwanza ni antidepressant, madawa. Tunaweza kukuwekea kwa dawa ya antidepressant, inaweza kuwa ni fluoxetine na madawa mengine bado ni mengi. Kwa hivyo hii dawa inasaidia kumaliza stress. Sawa sawa? Kwa kubalance chemical kwa akili yetu. Jambo lingine ni unaweza pata huyu mtu kwa sababu ako na huu ugonjwa, unaweza pata maybe mood yake ina keep on changing, ako na mood swings. Sawa sawa? Kwa hivyo huyu mtu lazima tutamweka kwa dawa inaitwa mood stabilizers yenye itasaidia kubalance mood yake.
Sawa sawa? Na jambo lingine ni unaweza pata labda hata mgonjwa bado ako na uoga. Unaona? Kwa sababu ya yale yenye amepitia ako na uoga. Kwa hivyo pia ikiwa uoga wake uko kwa hali ya juu, tunaweza mpatia dawa ya anti-anxieties ambayo itasaidia kumaliza uoga. Na tiba ingine ni kuna tiba tunaita psychotherapy. Psychotherapy tunamuongelesha huyo mgonjwa. Unakaa na huyo mgonjwa, unajaribu kumuelezea jinsi ya kufunguka na umuhimu wa kufunguka. Sasa umuhimu wa kuongea ukiwa na jambo, umuhimu wa kukaa kwa klasi yako. Unaelewa? Kwa hivyo tunakaa naye, tunafanya session ambayo itamsaidia kuishi maisha ambayo ni yake na jinsi ya kutatua mambo ambayo anapitia. Sawa sawa? Kwa hivyo psychotherapy inakuanga ni mzuri sana, ambao bado ni counseling. Na jambo lingine ambalo tunaweza fanya ni kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa sababu jambo la kwanza ni unapata hao watu wanatumia, wako na ugonjwa, wengine wanapata kwa kutumia madawa ya kulevya na wengine wanaingilia madawa ya kulevya baada ya kupata ugonjwa. Sawa sawa? So ni vizuri kuachana na madawa ya kulevya. Kwa hivyo hizi ni mojawapo ya mambo ambayo huwa tunafanya sana yenye inaweza saidia kumaliza ugonjwa.
Na ili kuepuka magonjwa haya, daktari alihimiza kuzungumza na mtu aliye karibu nawe ikiwa kuna tatizo lolote.
Wewe ambao unatutazama, ambao unatusikiliza, ni ujue kwamba smiling depression ni ugonjwa ambao unafanya mawazo yako ama unafanya mgonjwa anakosa kujifungua kwa kumask fake smile kwa uso wako. Unaona, unapata mtu anapitia mambo magumu sana, lakini kwa sababu hataki mwingine ajue yale ambayo anapitia, inabidi anayaficha kwa kuweka furaha nyingine ambayo si genuine kwa uso wake. Tuseme unapitia mambo magumu kwa ndoa, unapitia mambo magumu hata kwa masomo, ama unapitia mambo magumu sana kwa maisha yako, maybe ya financially. So unapata ya kwamba kwa sababu hutaki wengine wajue kile ambacho unapitia, so hiyo kitu inakukura ndani. Unaona? So ukifika kwa watu unajaribu kuonyesha ya kwamba uko na kila kitu iko sawa. Kwa hivyo ni vizuri wewe ambaye unapitia hiyo shida, ama partner wako anapitia hiyo shida, ama mtoto wako anapitia hiyo shida, ni vizuri ujue ya kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa hatari sana, kwa sababu mtu ako na uwezo wa kujiua haraka pasipo mtu yoyote kujua. Huyu hananga signs kwamba utajua kwamba huyu hawezi akajua, kwa sababu anakuonyeshanga kila mara kwamba ako na furaha. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba ukiona mtu ameanza kufurahisha watu sana, ukiona mtu ambaye anafanya mambo yake wakati mwingine ukienda akiwa peke yake, ukimshtua unapata alikuwa anafikiria, na wakati una maybe umeingia unapata ameanza kuwa na furaha nyingine ambayo si ya kawaida. Ujue kwamba ni furaha ya uongo, na ni vizuri sana utembelee daktari ama mtu yeyote ambaye amesomea ugonjwa wa kiakili aweze kukusaidia. Ukitembelea hospitali, hiyo ugonjwa iko na tiba na hiyo ugonjwa inaisha pia.